Naam, uhali gani wewe mtazamaji wetu wa Voice Kitaa TV, natumai hu mzima wa afya, na kama ndo kwanza unajiunga nasi, fanya kusubscribe channel yetu ya Voice Kitaa TV ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za kimichezo, yani zikiwa hot hot. Salute kwako Bwana Suleiman Ngazena, umekuwa mwanafamilia mkubwa wa Voice Kitaa TV toka tumeanza mpaka hivi sasa. Endelea kubaki nasi ili uweze kupata taarifa za kimichezo moto moto. Leo hii niko hapa kukusogezea stori ya Simba Sports Club. Imepokea ripoti ya usajili katika dirisha dogo kutoka kwa kocha Fadlu Davids akiwa anahitaji kuongeza nguvu katika safu yake ya ushambuliaji. Mimi ni Juma Nuhu Ramazani. Klabu ya Simba Sports Club inajipanga kuimarisha kikosi chake kwa kumleta kiungo fundi kutoka Morocco Abdelhak Folz anayesifika kwa umahiri wake wa kutengeneza nafasi za mabao, uwezo mkubwa wa kutawala eneo la kiungo. Folz ambaye anacheza CA Renaissance Zemamra nchini Morocco anatarajiwa kujiunga rasmi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ifikapo dirisha la usajili la Januari. Folz anayelengwa kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba ambayo anatazamiwa kuisaidia timu hiyo kufikia malengo yake kwenye ligi kuu ya Tanzania bara na michuano ya kombe la shirikisho la CAF. Mashabiki wa Simba wamekuwa na matarajio makubwa kwamba Folz ataimarisha ufanisi wa timu, hasa kwa kuwa Simba inatarajiwa kupambana na timu ngumu kama Bravos Maquis ya Angola na CS Sfaxien ya Tunisia katika hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa CAF huko shirikisho. Kocha Fadlu Davids ameonekana kuwa na mkakati madhubuti wa kuongeza viwango vya wachezaji wa timu kwa kuleta wachezaji wenye ubora wa kimataifa. Alisema kuwa klabu hiyo inafanya kazi kwa bidii kuhakikisha inapata wachezaji bora watakaosaidia kuongeza kasi na mbinu katika mchezo. Ujio wa Folz unatarajiwa kubadilisha upepo na kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi na ushambuliaji, kitu ambacho Simba imekuwa inahitaji ili kuongeza ufanisi kwenye michuano ya kimataifa na kupata matokeo mazuri dhidi ya wapinzani wao. Folz anatazamiwa pia kusaidia timu kufikia malengo yake ya kushinda taji la ligi kuu Tanzania bara na kuhakikisha Simba inapata mafanikio zaidi katika soka la kimataifa. Mashabiki wa Simba wana matumaini makubwa na uwezekano wa kuimarika kwa timu kwa ujio wa kiungo huyo, hasa ikizingatiwa kwamba Simba inaendelea kutafuta ubora zaidi kwenye nafasi ya kiungo kwa ajili ya kuongeza kasi ya ushambuliaji na kujilinda katika lango lake. Huyu Folz ni mchezaji ambaye amecheza baadhi ya timu kubwa hapa Afrika na pia ameshakiwasha sana katika klabu ya Marnini, bwana anaitwa Zamarmira huko nchini Morocco. Hapa studioni nipo na bwana Mandela Sound ya Bufa, kijana mdogo mwenye bezi. Bwana Mandela, tumeona kocha Fadlu Davids ameweza kuwakilisha ripoti yake ya usajili katika dirisha dogo baada ya kuletewa Elie Mpanzu.
Naam.
Sasa anahitaji kuongeza nguvu katika eneo la kiungo.
Kwanza tuanze kwanza, huyu Folz ni nani? Folz amezaliwa mwaka 1900 Juni 1998, ana miaka 26.
Yeah.
Na amepita vilabu vingi pale sasa nchini Morocco. Amepita Olympic pale Morocco, kapita Raja kwa mkopo, sasa hivi yuko Zemamra.
Ni timu ambayo ndio imemkuza na kumtoa pia.
Na ukiangalia msimamo wa ligi kuu ya Morocco, hiyo za timu yake ya sasa aliyopo Bwana Folz iko nafasi ya 4, imecheza mechi 10, imeshinda mechi 5, imetoka sare mechi 1, imefungwa mechi 4. Ukiangalia takwimu zake sio nzuri sana, lakini bado ana muda kwa sababu ni mwanzo wa ligi. Na nadhani tegemeo kubwa sababu ana mchango mkubwa katika timu, ndio maana katika mechi tano zote, mechi sita tano alizocheza ameanza mechi zote, japokuwa kuna muda alikuwa Anaenda benchi dakika za kipindi cha pili za mwishoni mwishoni. Na ni ana mchango mkubwa sana kwenye timu hata kama hafungi, lakini ni mtu ambaye ni defensive na offensive katika mechi.
Na pia nimeona kwenye hizo mechi 6 alizocheza ana assist 3. Inaonyesha ni mchezaji mwenye kiwango cha juu pia katika ligi ya Morocco. Sio sawa na ligi yetu, maana nafikiri ligi ya Morocco iko katika nafasi ya 3 katika viwango vya ubora Afrika. Bwana Folz anakuja kuongeza nini ambacho Bwana Charles Ahoua amekikosa?
Cha kwanza kuna mashindano ni mengi. Kwanza kuna shirikisho, kuna ligi kuu, kuna mapinduzi, kuna FA.
Ndio. FA.
Sasa pale watakuwa wanapokezana. Je, akija anaonyesha ufanisi mkubwa zaidi ya bwana Ahoua, akionyesha ukubwa zaidi ya Ahoua atapata nafasi. Na Simba ni timu kubwa ina pressure ya mashabiki. Nadhani huko alipotoka huko alipo sasa, nadhani kama kuna namba kubwa ya mashabiki kama akija huku Simba atakapokutana nao.
Na maana atakuja kuwa na pressure kubwa, pengine asikiwashe, maana kule hawana mashabiki kama walivyo mashabiki wa Simba na Yanga hapa nchini.
Anaweza akakiwasha. Unajua mpira una mambo mawili. Unaweza ukaja sehemu ukatoka huko umewaka huko karudi huko, kaja sehemu nyingine ukuta kiwango kikashuka, lakini sitegemei sababu ni mtu ambaye anapambana, anapenda kufanya jambo.
Ni mchezaji mzuri ambaye anakuwa akitengeneza nafasi, ni mchezaji anayependa mpira wa chini, anapiga cross pia. Kuna baadhi ya mechi nimeona alitoa assist ya cross. Kwa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kujimudu katika air pamoja na ardhi. Tutegemee atakuja kuongeza nguvu kiasi gani endapo Simba watafanikiwa kuinasa saini ya mchezaji huyu.
Ataongeza nguvu kubwa sana pale kwenye kikosi cha Simba kutokana na mahitaji yaliyopo sasa. Simba ana kiu ya kuchukua ligi kuu ya Tanzania bara, ana kiu ya kuja kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika ambapo alikuwa mara nyingi anaishia robo finali. Anaenda kuchukua Bwana Folz ili kuongeza nguvu kubwa sana ili kupata mafanikio anayoyataka katika
Na pia niliona alikuwa amecheza katika klabu ya Raja Casablanca nchini Morocco hapo hapo. Alikuwa hapati nafasi kubwa sana kucheza mpaka akarudi kule alipokuwa ametoka kwa mkopo. Atakuja kupata nafasi katika kikosi cha kwanza cha Bwana Fadlu Davids, ama naye atakuja kuwa flop kama wachezaji wengine ambao wameshawahi kupita Simba. Wachezaji wa Kiarabu wengi sana waliweza kuja hapa nchini Tanzania, lakini walikuwa wameshindwa kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Bwana Folz anakuja katika dirisha la Januari, tutegemee atakuja kuwa kama wengine ama yeye atakuwa tofauti na Waarabu wengine waliowahi kupita Simba.
Cha kwanza kocha wa Simba Fadlu Davids mpaka sasa hajapata first 11. Kwa hiyo akija naye atakuwa ni mojawapo kufanyiwa kama majaribio. Anakupa nafasi, nionyeshe ulicho nacho. Je, utamridhisha mwalimu? Akiweza kumridhisha mwalimu, utegemee makubwa sana akiwa kwenye first 11 ya Simba.
Wakati huo unasema kwamba hataweza kufanya vizuri. Kumbuka watu wanatoa pesa ili mchezaji uje kuisaidia timu. Endapo timu imetoa pesa alafu mchezaji anakuja anashindwa kukiwasha, na wewe kocha ndiye ulimuhitaji mchezaji huyo, inakuwa sio vizuri, na ndio maana makocha wengi wamekuwa wakipoteza nafasi zao katika timu.
Cha kwanza ukienda kufanya usajili, usitegemee wote waweza wakaperform. Simba imesajili wachezaji wengi sana. Na kuna ambao nadhani waweza wakafeli labda au wasifanye kile kitu kikubwa zaidi walichofanya alipokuwepo. Na kwa sasa Bwana Folz ukiangalia takwimu zake sio mbaya sana na sio nzuri sana kwa kuwa bado ni mwanzo wa ligi. Na tutegemee makubwa sana.
Ndio. Huyu Bwana Folz anakuja Simba akiwa na miaka 26. Pengine ndo mchezaji mkubwa toka Simba wameanza kusajili hivi siku za karibuni katika dirisha lililopita. Anawezekana kama ndo mchezaji mwenye umri mkubwa kuliko wengine pale Simba kwa hao waliosajiliwa hivi sasa.
Ndio sababu ukiangalia waliosajiliwa kina Mutale, wakina Fernandez Mavambo, wakina Nauma, Chazi Hawa, wale umri wao miaka 24, 23, 25.
Chaza wa 25.
Hawajazidi hapo. Lakini Bwana Folz yeye ana miaka 26 mpaka sasa.
Naam, mimi ni Juma Nuh Ramazani, nilikuwa hapa studio na Mandela sound ya Bufa. Shout out sana kwako Bwana Suleiman Ngazena, endelea kutufuatilia sisi wana Voice Kitaa, na wewe ambaye bado hujafanikiwa kuwa mwanafamilia, fanya kusubscribe channel yetu ya Voice Kitaa ili uweze kuwa unapata taarifa za kimichezo, yani zikiwa hot hot.